Social distance, please. Social distance. County Commissioner Shafika, wake up. Look at the turnout. Hiyo queue yote hiyo. Watu. Commissioner. Wewe, microphone nyingine kwa. So mpatie Mishi kwanza tukaribishe, please. Naambia watu wake wajipime, wakiwa wagonjwa tutawapatia matibabu, tutawasaidia, ama sivyo?
Haya.
Social distance. Brian. Uko muangalie social distance tafadhali.
Your Excellency.
Brian.
Your Excellency Governor Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, Waziri Koitaba na CEO pia Aisha, na wale madaktari ambao wako hapa, wananchi wa Likoni wapenzi, hamjambo? Mimi nashukuru sana na nataka nimwambie Mheshimiwa Gavana, karibu sana Likoni, hapa ni kwako, na nikwambie watu wa Likoni ni watu ambao wanaitikia mwito, na watu wa Likoni wakiambiwa wanasikia, na ndio sababu na shida zao na mambo yao wamesikia gavana anakuja. Mass testing in a short time, maana notice imekuja hivi hivi tu karibuni, lakini tunaona wananchi wamejitokeza, wanataka kujua hali zao. Mheshimiwa Gavana, wananchi wa Likoni unavyoona hapa ni pahali ambapo hawkers wanafanya biashara, na wametaka sana watengezewe hizi stalls vizuri ili waweze kufanya biashara zao hapa. Na hata kuna wakati walikuwa wamefungiwa ya kwamba wasifanye biashara kwa sababu ya hii mambo ya COVID. Lakini nikazungumza, nikapiga simu, nikazungumza na waziri, tukazungumza na department yako, tukaja tukakutana hapa watu wa Kenya Ferry, department yako ya afya na mimi, na tukaweza kuongea na hawkers na kuweza kuwapanga kwa sababu ya mambo ya social distance. Mheshimiwa Gavana, wananchi hawa ni wananchi ambao wanajitafutia kwa kila uchao, kwa kila siku, na ni wananchi ambao wana shida. Lakini hivyo hivyo pia unaona ukitembea hakuna pahali utakosa kuona mtungi. Kuna mitungi ile ya kujisafisha, kuosha mikono, sanitizer pia tulipata, lakini bado ni chache, tunahitaji more sanitizers. Pia tunahitaji more mask, manake hao wanashinda wakihudumia watu hapa, tunahitaji kupata hizo mask. Na pia gavana, mipango ya chakula inapoendelea kufanyika kwa kila ward, hii sehemu ya hapa ifanyie kama a special ward on itself. Kuwe na special proposal gavana, ya kwamba chakula iletwe kwa hawkers wa hii sehemu ya hapa. Watu wa bodaboda, watu wa bodaboda wako hapa, na watu wetu hawaogopi kupimwa. Kitu tu ambacho gavana sisi tunaomba, kwa sababu wananchi wetu ni maskini, iwapo mtu amepimwa kuna issue ya quarantine, sisi hatutaweza payment, hawataweza kulipa payment. Hiyo tu ndio kitu wengine hata wameniuliza, je, mama, tukipimwa hiyo quarantine na sisi hatuna pesa tutalipia nini, kwa mfano in case of anything? Sasa tukipata surety ya kwamba hakuna malipo kwa quarantine in case of anything, all of Likoni constituency we are ready for mass testing and we are starting today and I am leading them. Mimi mwenyewe pia nitapimwa hapa hapa leo tukiwa na gavana na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ile choo yetu pia pale, Mheshimiwa Gavana, hii choo ilikuwa imefungwa na hata tulikuwa tunasema tunataka kutengeza, lakini unajua mimi kutengeza kwangu si kama wewe. Sasa mimi nataka wewe uchukue jukumu ututengezee kwa kisasa kidete, Hii choo itengezwe, na kama kuna njia nyingine yote, kuna tangi ya maji inatakana iwe pale. Na mimi kwa chochote, hawa ndio kwanza watakupatia push gavana. Na hata tukienda kwa mitaa yetu kule katika ward zetu zote, wananchi watajitokeza. Kwa sababu leo nataka niwaambie ndugu zangu, korona ni ugonjwa wa kikweli wala si wa urongo. Serikali haiwezi kusitisha kazi zote zisifanyike, mashughuli yote yasimamishwe na iwe ni jambo la uongo. Jamani, musisikie zile narrative watu wanasema watu wala pesa. Na je, zile pesa ambazo zinapotea kila uchao kwa sababu ya mambo ya corona? Tourism imekufa, sekta nyingi sana zimekufa, hakuna ndege inayopaa, wafanyikazi wa ndege wote wamerudishwa manyumbani, wafanyikazi wa bandarini wengi wengine pia wameregeshwa kwa mambo ya bahari, hakuna kusafiri. Jamani, hili gonjwa ni gonjwa na ni gonjwa hatari, na hili gonjwa watu wanafariki jamani. Kwa hisani zetu tujitokezeni, barakoa tuvae, social distance tufanye, na gavana atatupatia sapoti kwa vingi utakavyovipata gavana, si sanitizer, si maski, si chakula. Likoni kwanza, nyingine watafuata, kwa sababu sisi pia ni kwanza kwa unalolisema, tuko sambamba. Watu twasikia wakizungumza huko tani, oh, tunletewa pojo, oh, tunletewa unga wa dola. Watu wa Likoni pojo twazitaka, unga wa dola twautaka, mchele unaokuja twautaka, ama sio jamani? Kweli si kweli jamani? Unga wa dola ni mtamu si mtamu? Sisi watu wa kwetu Likoni wazitaka hivyo vyakula hivyo twavitaka. And we appreciate, sisi tuna appreciate sana. Na jambo jingine, manake county commissioner tuko naye pamoja katika mambo haya. Mimi nasema bodaboda wangu jamani, polisi twajua kweli kuna kafyu, lakini jamani, mdomo na useme, lakini mkono usifanye kazi, ama sio jamani? Vijana jamani, wasipigwe kwa sababu watumie hekma, watumie tu binadamu. Saa nyingine maskini umembwaga mtu, ilikuwa saa 1 kasoro dakika 10, bahati mbaya umpata jamjamu, ukifika pale ishafika saa 1 na dakika 10. Polisi bwana, elewa, dakika 10 ni kidogo tu hizo, tumia hekma, dakika 10 ni kidogo, lakini usiregelee tena. Lakini mambo ya kuchapwa chapwa, mambo ya kuvuruga vuruga, na sisi Likoni tuko na amani, hiyo tu ndo tunaomba. Lakini Kafyu tuna meet.
Asante.
Kwa hayo mengi ama machache, wacha tupimwe, tuko tayari kwa kupimwa.
Asante.
Haya, Likoni oye! Nawatakia Ramadhan karimu, na
Hebu social distance hapa tafadhali jamani, social distance. Asante.
tunawaomba kwa unyenyekevu, kwa wale ambao wako katika upande huu, tafadhali hakikisheni musiwe karibu.
Vaa hiyo mask wewe. Haya, namna hiyo.
Haya, kwanza mi nataka kuchukua fursa kutoa kongole kwa watu wa Likoni. Nataka kutoa fursa kutoa kongole ya dhati kwa sababu wameweza kulipokea hili zoezi kwa njia muafaka ambayo inaweza kufaa, sio? So sisi leo hapa sote tutakuwa pamoja katika weza hali ya kupimwa, tujue hali zetu kama mambo haya ya korona vile yanaweza kuleta athari, sio? Sasa kuna wengine ambao, na nisiposema nitakuwa na dhulumu wale wazuri ambao wanahitaji kusaidika. Kuna wengine wanaona wanaweza kutishia wale madaktari ambao wanafanya kazi zao. Kuna wengine wanaona wanaweza kutishia zile ambulance ambao wanataka kwenda kuhakikisha ikiwa mtu ni mgonjwa kuweza kwenda kuchukuliwa. County Commissioner uko hapa. And if we do not ensure ya wale wanaofanya njia ya kutumia hatua mikononi mwao, ya kwa wao wanajaribu kutumia vifua kwa wale ambao kwamba ni madaktari, wao wanajaribu kutumia vifua kwa wale ambao wameenda kwao kuweza kuwasaidia. County Commissioner, Mimi nakwambia, na gavana yuko hapa, and I'm sure kila mmoja atakubali, anyone ambaye amekuwa threatened in any way, mtu yoyote ambaye anajaribu kutumia mkono wake kuweza kujaribu kuumiza mtu yoyote katika sekta ya afya, kindly take action on that person. County Commission, tena hii mambo isiyo ya kwati mambo ya kulala. I'm hoping ya kwa sauti hii ikiwa inasikika, kama kuna maaskari wanatusikia, kwa sababu kama tuko katika mtandao, take action on those people now. Kutukanwa sisi si hoja, Kutukanwa Hassan Ali Joho si hoja, lakini ikiwa utaamua kuchukua hatua, uone ya kuwa unaweza kumnyoshea mkono, kwa sababu mimi hata nasikitika na county commissioner yuko hapa na governor yuko hapa, lakini nitasema tu, jana kulitoka uamuzi ya kwa leo katika baadhi ya sehemu nyingine ya Old Town ifike.
Social distance.
Sasa mimi nasikitika ya kwa hata hawa wenye kufanya kazi, mtu mmoja wawili wanaamua kuweza kuwatumia lugha ya kwa wakienda watatumiliwa vifua. My friend, kama wewe hutaki, kaa wewe usipimwe, lakini yule mwenye kutaka kupimwa aendelee kuweza kupimwa. Na tumekubaliana na gavana, kwa wale ambao hawana uwezo wa quarantine, jana kuna wengine wameweza kutolewa, leo kuna wengine wanatolewa. Those who cannot afford quarantine, serikali ya county inasimamia bili za quarantine. Kwa wale ambao nyumba zinakubalika, issue of self quarantine inakubalika, mutakaa chini, watu wa afya wakae waangalie hiyo nyumba, kama inakubalika, muombe ya kwa muweze kukaa self quarantine ndani ya nyumba. Tumezungumza na ziada, na mimi nashukuru niko na dadangu hapa Mishi, na tumesema katika Mombasa nzima wale ambao watakuwa katika quarantine ndani sehemu zile, tutaangalia kama ni mapato tuweze kuwasaidia vyakula, muweze kusaidika. Jameni, mambo haya ambayo yanafanywa katika Mombasa hayajawahi kuonekana katika eneo lolote katika hii Kenya. Watu wanataka waweze kubebwa kwenye mgongo wetu vipi zaidi? Vipi zaidi? Threats will not work. County Commissioner anasisitiza tena, kwa sababu leo katika eneo la Old Town kulikuwa kuna watu wanasubiri, lakini hata hawa madaktari wamenipigia simu wananiambia ya kuwa tunahofia sisi wenyewe, kwa sababu mtu mmoja wawili anawaona anawaambia kwa tutawapiga mawe. You will be identified. Wewe mwenyewe ambaye kwamba unajiona ya kuwa una nguvu zaidi, tuone kama utaweza kushindana na serikali. Haiwezekani. Maeneo yote yamekubali. Wewe kama hutaki kuweza kupimwa, kaa wewe mwenyewe nyumbani, wachana kukaa kwenye vibaraza, lakini usitishe watu ambao wamefika pale kusaidia wengine. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo gavana, na mimi nakubaliana.
Asante.
Dadangu Mishi amezungumza hapa mambo ya stalls kuweza kujengwa. Ukiwapiga boost leo leo na Ramadhani hii zile
Social distance, please. Social distance.
Mimi nina imani Unajua zamani tunanyosha mkono namna hii, sasa safari hii tunanyosha mkono namna hii, sio?
Social distance.
Sasa mimi nitauliza wangapi wanasema gavana atumalizie mambo ya stall leo leo. Wekeni mkono namna hii, namna hii ya social distance, sio? Asanteni sana.
Haya, asante. Jamani, nawaomba tu social distance. Kuja kwetu ni sababu ya kuleta majanga. I plead with you, social distance. Huko nyuma kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, isiwe social hapa, please, I plead with you. Na mimi nataka niwaambie kupiga vita corona haina hesabu mingi. Mudathir, can you fix this please? Mambo machache, social, uvae barakoa, Upige sanitizer. Asante Senator, karibu. Na upige mkono na usafi, sivyo? So, mimi nataka niwaambie, Ibra. Nataka niwaambie namna hii. Sisi tumekuja, na mimi nawashukuru watu wa Likoni. Tulikuwa tunataraji tupime watu 500 hapa leo, lakini ninavyoona itapita hiyo nambari. Nimewaambia madaktari wajipange, kama hawamalizi leo, hata kesho bado warudi hapa, watu wapimwe, wajue hali zao kwa niaba yao, familia yao na wanaowapenda. Yale nitakayokuambia hapa ni kwamba serikali yenu ya county government, serikali yenu ya kitaifa haitowaacha mkono. So usiogope kuwa positive. Ukiwa positive, tutakuchukua, tukusaidie, tukupatie matibabu, upone haraka, urudi katika jamii yako. Si namna hiyo? Kwa hivyo usiogope chochote. Saa hii serikali haiangalii lolote ila usalama wako. And that is why I am saying tuko hapa kwa sababu ni maisha kwanza. Sivyo? And I am overwhelmed. Nilifikiri nitapata watu hapa sijui 300, lakini nimeona hii msururu. We have a challenge. We'll even ask the county commissioner to ask the police to step in to observe social distancing katika vipimo hivi, kwa sababu watu ni wengi ambao wanataka kupimwa. Pimweni, majibu yatakapotoka, Mungu atusaidie yatoke vizuri. Yakitoka positive usishtuke, tutakuchukua, tukupeleke, tukutibu, tukupe msaada ambao unafanya nini? Unauhitaji. Sivyo? So tokeni wengi tu mupimwe, tokeni tu wengi mfanye nini? Mupimwe. Msisikize wale watu ambao wanabweka sana, don't listen to them. Achaneni nao, wacha wao waseme, sisi tusonge mbele. Na mimi nataka kusema vile Abdulswamad amesema hapa. Nimeona kwenye video kuna vijana wanajaribu kuzuia ambulance. Don't joke with us. Jizuie wewe mwenyewe. Na wale wamezuia ambulance, kama wako mtaani, waambie waingie mitini, tuenda kuwafuata. Na sometimes naweza hata situme polisi, niwafuate mwenyewe, my friend. How do you stop an ambulance? Wewe ni mwendawazimu kiasi gani wewe? Ati, oh, kifua, huna kifua kuliko serikali. Sivyo? So nataka niwaombe na niwashukuru. Na yale yote Mishi amesema, mimi nawaambia kwa kauli yangu, kwa sababu nimekuja kuanza mass testing hapa Likoni hapa, na nimeona vile mmejitolea. Yote ambaye Mishi ameomba tutayaangalia na tutayafanya, na hasa yale ya choo, yale ya choo, ya maji, ya stalls, hakikisheni kwamba yatafanyika, na ya stima. Lolote vile uungwana ambaye mmenionyesha hapa leo, na mimi nitaonyesha uungwana huo huo. Nitakaa na Mishi, hata huyu mbunge nitamkoboa kidogo huyu wa Mvita, achangie. Ama vipi? Si ankuja mpaka hapa Mishi? Lazima achote. Mimi na Mishi tutakaa baada ya siku moja mbili, tuangalie tutaboresha hapa mahali pawe namna gani, ili iwe mahali pa biashara pa kudumu. Si namna hiyo? Mutoke kuwa mahawker, muwe watu wengine, wafanyibiashara. Si namna hiyo? So you have my word kwamba tutakaa na Mishi tuchore mpango hasusan wa hapa. Lakini nataka niwaambie muendelee kuangalia ile mienendo ya kiserikali ya mambo ya kupigana na COVID-19. Tumekubaliana? Kuvaa barakoa, social distancing, sanitizing, washing your hands, staying at home when it is not, you don't leave the house until it's absolutely necessary. Staying at home kama huna kazi ya kufanya, sivyo? Unatoka, unaenda kufanya ile kazi muhimu, unarudi wapi? Nyumbani. Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa kuwapa shukrani tu, sitaki kuongea mengi. Tumechora hiyo.
Mishi. Nimemwambia Mishi, wajua sitaki kuwapakizia mtakuja vamiwa hapa, lakini nimewapa wadi yangu. Mimi nitaka na Mishi mtapata ujumbe wangu. Tuko na senator hapa wa Kwale, alikuwa yenda zake Kwale lakini yapita njia. So ni muhimu labda asalimie. Umepimwa corona wewe? Ushapimwa eh? Mpe microphone aseme hapa. Mpe dakika moja microphone aseme hapa. Amkuwe tu watu wa Mombasa hapa.
Hapa.
Senator simama hapa.
Wewe unajua huna corona hapa.
Hapo simama.
Asante sana Your Excellency, Mheshimiwa Abdulswamad, Mheshimiwa Mishi na wananchi watukufu mlio hapa. Assalamu alaikum. Mimi kwa majina kamili naitwa Issa Juma Boy, senator wa kaunti ya Kwale. Nilikuwa napita naenda zangu nyumbani, lakini kwa umoja wetu, kwa vile sisi watu wa Kenya ni wamoja na tunapigana na hili janga, mimi nikasema niweze kutoa salamu zangu kwenu nyinyi watu wa Likoni. Mstahiki Governor, nakupa pongezi sana na kamati yako, Bwana DC, na waheshimiwa kina Mishi na kina Abdulswamad kwa kazi nzuri mnayofanya. Wananchi watukufu, msidanganywe. Mimi mwenyewe nimesimama hapa mbele mwezi jana, kama mliona katika magazeti kuliandikwa kwamba kuna wabunge fulani wana corona, na ilikuwa ni maneno ya urongo. Mimi mwenyewe nilienda nikapimwa na nikatoa cheti changu kutoka KEMRI na sikuwa na corona na wala sikuogopa. Kwa hivyo wananchi watukufu, nawaomba kama vinavyosema governor, mujitokeze kwa wingi, mupimwe, muweze kujua hali yenu, na kama mstahiki governor amesema, pakitokea shida yoyote, kaunti inasimamia, msio wasiwasi watu wa Likoni. Mimi nawaambia msirudi nyuma. Shukuruni kabisa huyu gavana wenu na wabunge wenu ambao wamesimama imara. Kule kwetu Kwale pia nashukuru pia viongozi wenzangu kwa kazi wanayofanya nzuri, na tutazidi kuhuduma na tutazidi kufuata mwenendo kama wako Mheshimiwa Excellency.
Asante.
Thank you very much. Thank you very much.
Asante sana. Wacha tumsikie county commissioner wetu alafu tupimwe hapa. Mimi pia nitapimwa tena. Nishapimwa mara ya kwanza, mara ya pili, leo nitapima tena mara ya tatu.
Basi asante Mheshimiwa Governor na waheshimiwa wabunge ambao wako hapa. Mimi nitasema machache. Kwanza kabisa ni kushukuru watu wa Likoni kwa kuonyesha hiari na nia ya kupimwa mambo ya corona. Tunashukuru pia kwa sababu wakati huu naona kila mtu anavaa face mask ama barakoa. Hiyo ni pongezi kwenu. Jambo lingine nitasema, wale ambao wanajaribu kutatiza kazi ya kupima watu, wale wote watachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu hatuwezi kukubali watu wachache kuangamiza Mombasa nzima. Na vile mmeelezwa na waheshimiwa, mambo ya corona ni rahisi sana kuzuia, ni kufuata yale masharti ambayo tumepewa na public health. Tukifuata hayo masharti, basi tutakuwa sawa, lakini tusipofuata tutaangamia. Na katika historia ya ulimwengu hii kuna sehemu ambazo zimeathiriwa sana na majanga mbalimbali. Mkikumbuka hata mambo ya ukimwi, kuna sehemu watu walipuuza na ukimwi ikawalemea sana. Mkiona duniani kuna mahali Ebola ililemea sana kwa sababu hawakufuata masharti. Na hii corona pia itaacha historia yake. Zile sehemu hawafuati masharti, corona pia itaacha signature yake. Na tungependa hiyo signature ibakie hapo Mombasa. Tunataka kila mtu awe ni wa kushirikiana ili tuweze kuangamiza haya mambo ya corona. Nimesikia hapo mkisema askari wanawapiga usiku, ni kweli? Hiyo sio haki. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kupiga mwingine. Lakini kitu pia nitahimiza, tafadhali ufike nyumbani kabla ya saa 1. Lakini mambo hayo tutaingilia kati tuangalie, kwa sababu hakuna mtu anastahili kudhulumiwa akichelewa kidogo. Lakini hakikisha kwamba saa 1 uwe umeingia kwa nyumba pale nyumbani. Uhakikishe mahali unafanyia biashara Observe ile social distance. Kama unaenda feri, piga foleni, weka ile social distance. Alafu wale wanafanya mambo ya uchuuzi, hawking, hamutaruhusiwa kufanya hawking karibu na ile laini ya kuingia kwa feri, kwa sababu ukiingiza pale hiyo mambo ya hawking italeta ile congestion na ita compromise mambo ya hii ugonjwa kuenea. Kulingana na wataalam, ugonjwa huu unaweza enea kwa haraka zaidi. Mumesikia mambo ya Old Town, vile maambukizi imeendelea. Tayari wamezika watu 7 pale Old Town, na lazima tukinge sehemu zingine kulingana na yale mambo ambayo yako pale. Kwa hivyo, kwa mara nyingine nawashukuru, tushirikiane hivi hivi, watu wapimwe na msiogope mambo ya quarantine. Wale maofisa wa public health wataangalia kwako nyumbani. Wakitosheka kwamba unaweza quarantine ndani ya boma yako, itakuwa sawa. Wakiona kwamba utakuwa hatari pia kwa wale wanakaa na wewe, watakupeleka mahali pengine ufanye quarantine. Kwa hivyo it is something friendly. Unajua wengine wanaeneza propaganda, oh, ukipimwa hiyo mtapelekwa wote huko, mtalipa pesa nyingi, mtafanya hiyo, yote ni propaganda. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa mara nyingine. Asanteni.
Haya, asanteni. Asanteni sana. Oye, viongozi nitatoka na Mishi atarudi.
Haya basi, wananchi, kabla hamjaenda, pengine msiende pia nyumbani kabla hamjachukua vipimo vya kupima.
Oye, commissioner yuko wapi? Usiende atapimwa.
Wakati ule mheshimiwa ameongea yote, lakini bakia kutenda, kuna kusema na kutenda. Sasa tupime leo kabla mheshimiwa hata hajaondoka pale, na wale waheshimiwa ambao wamekuwa pale. Yamesemwa yote, lakini tudhihirishe kwamba watu wa Likoni tunataka kupima. Tupime kwanza, kila mmoja ajijue hali yake ya afya, na kabla ya zoezi hilo la kupima, social distance tunajua. Naona mheshimiwa amekuwa akisisitiza sana mambo ya social distance pale. Kwa hivyo hakikisha unakuwa mbali mbali na mwingine, usimwamini yule ambaye uko pamoja naye. Inasemekana kila mmoja ashuku mwingine, nawe ushukiwe kwamba huenda pengine usije ukawa una na ukaa mwingine naye. Hiyo ndo hali ilivyo sasa. Kuhakikisha kwamba kila mmoja anatafuta nafasi ya kupima, ajijue hali yake ya afya kabla hujaondoka katika kikao hiki. Kwa hivyo hiyo la leo, na nimrudishie shukrani mheshimiwa pamoja na wenzake kwa kutuletea fursa hii hapa. Ile vote of thanks tunampa Mheshimiwa Joho 001 pamoja na wenzake ambao wamefika maeneo haya ili kufungua hafla hii ya upimaji maeneo haya dhidi ya maradhi ya corona. Tumrejeshee shukrani sana Mheshimiwa Joho kwa hilo pamoja na wenzake ambao wamefika maeneo haya ili kutupatia fursa hii tuweze kujua hali yetu ya afya. Kwa hivyo tusijibwage ama tusibwage, tuhakikishe tunapima pale ili tuhakikishe zoezi hilo, na nafikiri na yale mengi ambayo ameahidi bila shaka atatimiza ikiwa tutaonyesha mkono wetu wa kupima pale, ili naye anyoshe mkono wake kwa kutuletea zile huduma ambazo tumeziomba pale kutokana na mheshimiwa wetu wa Likoni.
Mdomoni hapa social distance.
Ametangaza rasmi pale kwamba tunahitaji hiki na kile na kile.
Social distance, ambieni watu social distance.
Kwa hivyo yote yale mheshimiwa wetu naye amejibu hilo kwamba atatimiza hayo, wataenda wataongea maneno hayo.
Hey, kumbe ni hivyo tu.
Kwa hivyo bila shaka yetu sisi ni kumshukuru na kuwashukuru wote ambao wamefika maeneo haya kwa jumla, wanaokumbuka maeneo haya pamoja na wale ambao tuko hivi sasa, ya kwamba zoezi hilo liendelee na pengine tutafahamishwa baadaye Zoezi hili litaendelea kwa muda gani ama kwa siku ngapi katika maeneo haya ambayo tuko sasa?
Oh, pia mdomoni. Ah, hiyo basi mtu sultani hiyo mdomoni mimi ndo naogopa.
Wale ambao wanatoka ndani ya feri sasa, tunawatangazia kwamba zoezi hivi sasa la upimaji wa maradhi dhidi ya korona yanaanzishwa rasmi na Mheshimiwa Joho hapa, ambapo wale wote wanaovuka waweze kupitia maeneo ya ngazi. Ngazi zile zimefunguliwa sasa. Waweze kupanda ngazi karibu na chumba cha matangazo ya feri, uweze kuja kupata huduma ya upimaji, si kupima nguo ama kupima urefu, kupima virusi vya korona. Na ujue ya kwamba hakuna malipo yoyote, free of charge. Tumehakikishiwa hilo na mheshimiwa wetu Joho hapa kwamba hakuna malipo yoyote, upimaji ni bure. Kwa hivyo ni fursa yako wewe kufika maeneo haya ili ukaweze kupima ujijue hali yako ya afya. Hilo ni zoezi ambalo litaendelea hivi sasa, na wale wanaotoka ndani ya feri wanaovuka sasa, panda ngazi upande wetu huu wa juu karibu na stage ya kwenda Lungalunga, utakuta pale kuna hema la kaunti ya Mombasa limewekwa pale.
Ezo ya County Commissioner.
Utakuta pale zoezi hilo linaendelea. Wanaotaka kujua hali yao ya afya, fika maeneo hayo ukaweze kupima. Hilo ni jukumu letu sasa, na ni fursa hiyo, kila mtu anayejipenda na anajipenda yeye mwenyewe hakikisha anafika maeneo hayo. Social distance, kumbuka tafadhali. Tuhakikishe tunafuata maagizo yale ya social distance, kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji yanayotiririka. Hilo ni jambo ambalo tulifahamu wazi. Kuwa mbalimbali, tumetangaziwa mengi. Desturi zetu za Kiafrika tuziache, kukumbatiana, kupigana mabusu na salamu za mikono ambazo tunajua sisi Waafrika tunazipenda, tujue kwamba zimepitwa na wakati sasa kwa mambo ya korona. Hilo tufahamu wazi. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunazingatia hayo. Wale wanaovuka maeneo haya tujue kwamba hivi sasa vita vya dhidi ya maradhi ya korona tunaanza na sisi wenyewe, si hapa feri tu, mpaka kule nyumbani unapokuwa, uhakikishe unazingatia hayo ya kuhakikisha kwamba umejihami vyema na maji na sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara, na tuhakikishe kwamba tuwe mbalimbali na makundi mikahawani, yani makundi yale masikani, naita maskani. Tuache mambo ya maskani kwa sasa, kulingana na hali ya korona, tuache mambo ya kwamba tunakaa vipembeni maskani, yani kukaa vile na kupiga piga story na kukula kula vitu vingine ambavyo mnajua kwamba wakati mwingi wetu wanapenda kujumuika pamoja. Watu wanapiga vipombe vya mnazi, mboko yazunguka hapa na pale. Hayo mambo yaachike sasa. Hiyo ni desturi zetu sisi Waafrika tunapenda sana mboko, mboko, mboko. Mboko itembee, mambo ya mnazi tuache sasa. Mambo ya mboko na mnazi tuache. Mambo ya kukaa pembeni na kukaa na kucheza draft bao tuache. Haya ni mambo ambayo yamepitwa na corona. Na kucheza na draft, ile kete unayochezea kila mmoja analishika kete lile. Tunafahamu mambo ya draft ama kile bao, mchezo wa bao. Tuache mambo mengine ambayo yamepitwa na wakati. Kwa machache ama mengi, tunasema shukrani kwa waheshimiwa wote ambao wamefika maeneo haya. Wanaovuka maeneo haya sasa, tukumbuke kwamba zoezi la upimaji limeanza maeneo haya. Wanaotaka kupimaji wafike maeneo haya kwa hiari yako, upime ujijue hali yako ya afya, pima ujijue hali yako ya afya. Tunawashukuru, tunasema asanteni wote ambao wamefika maeneo haya. Bila shaka hafla hii imeanza na tunatumai kwamba itaendelea, na fursa hiyo kila mmoja aifuate ili kuhakikisha kwamba tumetimiza jambo hilo. Tunasema asanteni, tuwe pamoja, shukrani.
Tulia, umesema ama nikuache useme wewe? Social distance. Social distance. Social distance.
Mita moja, mita moja, mita moja.